Bwana Yesu Kristo asifiwe. Leo tunaenda kuangalia vile Yesu Kristo alisulubishwa msalabani, akateseka na akaenda kuzimu, akateswa na shetani na mapepo yote pale kuzimu. Najua kwamba Yesu Kristo alijaribiwa na shetani mara nyingi, shetani akitaka Yesu Kristo atende dhambi, lakini Yesu Kristo angeweza kukubaliana na majaribu ya shetani, kwa hivyo hakutenda dhambi yoyote ile. Tunaona kwamba alichukuliwa kutoka kwa shamba la Getsemani akapelekwa kuenda kuhukumiwa na Wayahudi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alienda akahukumiwa na kulingana na wao akapatikana dhambi na akawa sasa lazima atasulubishwa msalabani. Unajua kwamba Yesu Kristo hakuwa ametenda dhambi yoyote ile, lakini alichukua dhambi za ulimwengu mzima. Biblia inasema kwamba Mungu Baba aliweza kuutoa mwili wake Yesu Kristo, ndiposa akaweza kuadhibu dhambi juu ya mwili wake Yesu Kristo. Ndipo sasa Yesu Kristo Mungu alikuwa amemtoa ndiposa achukue dhambi za ulimwengu wote, laana za ulimwengu wote na kazi zote za shetani ambao alikuwa amekelea wanadamu. Alienda msalabani, akatandikwa msalabani. Tunaona kwamba kabla ya kutandikwa msalabani alikuwa kuwa Mungu aliweza kumwacha wakati alihukumiwa, akaonekana kwamba kulingana na hao watu ya kwamba alikuwa mwenye dhambi. Sasa akawa sasa akafa kiroho, Roho wa Mungu akamwacha kwa sababu alichukua dhambi za ulimwengu. Kwa sababu alichukua dhambi za ulimwengu, za Roho wa Mungu akamwacha, ikawa sasa amekufa kiroho kama vile wanadamu wote walikuwa wamekufa kiroho, yaani wakawa hawana Roho wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu aliweza kumwacha, akaenda msalabani, akatandikwa msalabani, alikufa na akazikwa, akaenda kuzimu, mahali shetani alikuwa anamngojea kwa sababu alikuwa amemsumbua sana, kwa sababu hakuweza kutenda dhambi vile alikuwa anataka atende dhambi. Pale aliweza kumtesa akiwa na mapepo yote ambayo yalikuwa pale kuzimu. Walimtesa mpaka Mungu akaridhika na ile mateso yake Yesu Kristo, ile mwili wake vile uliteswa, vile damu yake vile ilitoka, vile damu yake iliweza kusamehe wanadamu wote dhambi zao zote zikatakaswa, zikaoshwa, zikasafishwa na hiyo damu yake Yesu Kristo. Tunaona kwamba kule Yesu Kristo aliweza kupigwa hata kabla ya kupelekwa msalabani, akapigwa viboko 39. Hiyo kupigwa kwake alipigwa ndiposa wanadamu wakaweza kupona miili yao. Yaani kupigwa kwake Yesu Kristo ilikuwa ni kupatiwa magonjwa. Yaani alipokea magonjwa yetu kwa njia ya kupigwa ndiposa wanadamu wakaweza kupona. Tunaona damu yake iliweza kutuondolea dhambi zote na laana zote ambazo ziliandamana na dhambi zetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Tunaona kwamba Yesu Kristo baada sasa ya Mungu kuona kwamba ameridhika na mateso yake Yesu Kristo, aliweza kumpatia tena roho wake. Yesu Kristo akazaliwa mara ya pili, yaani roho wa Mungu akaingia tena katika roho yake Yesu Kristo. Na unajua kwamba sisi wakati Yesu Kristo alihukumiwa tulikuwa ndani yake. Yaani wanadamu wote walikuwa ndani yake Yesu Kristo, kwa sababu aliteseka kwa sababu ya wanadamu. Yeye mwenyewe hangeweza kuteseka kwa sababu hakuwa na dhambi, lakini alichukua dhambi zetu, alichukua laana zetu. Kwa hivyo tulikuwa ndani yake wakati aliweza kuteswa, wakati alienda kuzimu pia akateswa, tulikuwa ndani yake. Wakati alipokea Roho wa Mungu kwa kuzaliwa mara ya pili, pia tulikuwa na yeye na pia tukapata Roho wake wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunaona kwamba Yesu Kristo alienda mahali kulikuwa pale kuzimu, mahali kulikuwa na watu ambao walikuwa ni Old Testament sinners. Wale walikuwa wenye dhambi wa wakati nyakati za zamani, akaenda akahubiria, na wote ambao waliweza kumwamini waliweza kuzaliwa mara ya pili. Lakini wale ambao walikataa kumwamini hawakuweza kuzaliwa mara ya pili, na mpaka sasa wangali pale kuzimu. Na pia akaenda kwa wale watu ambao walikuwa ni wale Old Testament saints, watu kama Abraham, Isaac, Yakobo, manabii wote na watu wengine wote, Musa na wale wengine wote. Alienda mahali pale pia wakamuona, wakamwamini, na kwa sababu alimwamini pia wakapata kuzaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Tunaona kwamba Mungu Baba sasa aliweza kuweza kujiunganisha na wanadamu wote kupitia damu yake Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iliweza kuunganisha tena wanadamu wote na Mungu Baba. Damu ya Yesu Kristo iliweza kuunganisha tena Mungu Baba na vitu vyote hapa duniani, vitu vyote mbinguni na vitu vyote chini ya dunia. Na tena akaweza kumuondoa Yesu Kristo kutoka kwa wafu tukiwa ndani yake Yesu Kristo, akamketesha huko juu mbinguni kwenye mkono wake wa kuume tukiwa ndani yake Yesu Kristo. Kwa hivyo tulifufuliwa pamoja na Yesu Kristo tukapelekwa huko juu mbinguni. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba wale wote ambao wameokoka ni watoto wa Mungu, na kwa sababu ni watoto wa Mungu, ni warithi wa Mungu, ni warithi pamoja na Kristo. Kwa hivyo sisi sote ambazo tulimwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo. Kwa hivyo ule urithi au utajiri wa Mungu Baba ambao aliweza kumpatia Yesu Kristo ni wake Yesu Kristo pamoja nasi. Bwana Yesu Kristo na asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka kuambia ya kwamba wewe ambao bado haujampokea Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nafasi iko ya kumpokea Yesu Kristo ndiposa uzaliwe mara ya pili. Roho wa Mungu ambaye aliweza kutuacha wakati tulikuwa ndani ya Adamu katika shamba la Edeni akaweze pia kukurudia, na kile kukurudia kwa Roho wa Mungu ndio tunasema umezaliwa mara ya pili. Roho wa Mungu akiingia ndani yako ataweza kukubadilisha, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa sasa si mtoto wa shetani, kwa sababu kabla ya kuokoka wewe ni unakuwa ni mtoto wa shetani, lakini baada ya kuokoka, baada ya kumpokea Yesu Kristo akawa Bwana Mwokozi wa maisha yako, sasa unakuwa ni mtoto wa Mungu na una urithi wake Mungu Baba. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Najua kwamba umesikia hii neno, na kama ungetaka Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, na kuomba uombe maombi hayo nyuma yangu. Omba: Bwana Yesu Kristo, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Naomba ukanisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako. Kutoka sasa mimi nimeokoka, nimefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Dhambi zangu zote nimesamehewa, laana zote nimeondolewa. Asante Yesu Kristo kwa kunisamehe. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa na kunifanya mtoto wa Mungu. Asante Yesu Kristo kwa sababu nimepokea Roho wa Kristo. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama umeomba maombi hayo, nataka kuhakikishia kwamba Roho wa Mungu ameingia ndani yako, umezaliwa mara ya pili, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Tafuta kanisa ambayo iko karibu na wewe, ila inaamini wokovu wake Yesu Kristo, uende waambia kwamba umeokoka, ungetaka wakusaidie ukakue kiroho. Bwana akubariki. Hii injili imetoka kwa Agape Global Evangelism. Mungu akubariki. Amen.